Na mtoto atakufa ila atazikwa, ila mnyama atazikwa, atakufa. Lakini kwa sababu walimuingiza kwenye maagano ya ajabu ajabu, machafu machafu, ambao walikuwa ni watu ambao aliwaongoza, akasahau kwamba Mungu alikuwa ametamkia ufalme. Kwa hiyo tuna ombi yetu vile mpaka hapa, hata marais, mawaziri, wabunge, wanaotawala serikali, wanaoteuliwa, tunataka kutawala kwao. Yaani Mungu aliwatu watawale kwa mema, na Mungu anasema kitu ni chema, lakini ukikuta hao watu wamekengeuka, wamekwenda, washatingishwa na wenyewe akili zao. Tingika, kuna watu wanaona hapa wanaharibu vitu vyao. Kuna watu yani huku duniani kuna upinzani mkubwa mkubwa sana kwenye mambo ya mamlaka, kwenye mambo ya kutawala, kwenye mambo ya kulisi, vyote hivi. Lakini tungejua kila mtu kwenye nafasi yake, akae kwenye watu wake, kila mtu ana neema yake. Ila wanadamu hatutaki, tunataka kuona kwa nini fulani apate, kwa nini mimi simtumikishe, kwa nini simuone. Sasa tunashukuru neema ya Mungu ambayo ametupa hapa katika huduma yetu ya kanisa la Amani. Mungu anayeweza ametupa kuyaona na kuyafunua, na tunaomba neema kwa sababu tunaendelea kuyaombea ile neema iendelee kukaa, tuendelee kufungua watu, kuendelea kuokoa watu. Hatuchoki, saa ingine hatulali, hatukeshi. Na Mungu anapoamua kufanya jambo lake hawezi kuzuilika au kuzuiliwa na mwingine mpaka muda unapofika. Kwa hiyo ile neema tulionayo ya kuyafunuliwa ya sirini yaliyojificha, na tukaomba na baadaye akajizisha kwa watu, ndiye imekuwa matangazo watu mbalimbali kutoka kila mahali kuja kukombolewa, watu wanaponywa, watu wanakombolewa, watu wanabarikiwa. Lakini tunaombea sasa, wengi wanapoponywa au kubarikiwa wanasahau, wanauliza, unakuta wamerudi, wanakuja tena tena, wamechoka tena mara ya pili. Alafu unakuta Biblia, angalia neno Biblia imeandikwa, pepa mtokopa mtu huja na wengine saba. Unakuta mwingine anakuja amezofuka, alafu anataka, amekuja mara moja, ameombewa mara mbili, sasa anataka kama hiyo ilivyokuja, alivyokuja mara ya kwanza. Lakini watu wanateseka. Wangejua wakakaa kwenye neema, wanapoitwa wakafunuliwa, wakakaa kwenye haki zao. Sio shida wakakaa kwenye maombi, shida wakakaa kwenye haki ambazo wanaambiwa shida hii ndio imekutesa. Unakuta umeteswa. Labda unakuta dada mmoja alikuja juzi hapa, anaambiwa una kazi, hujaolewa mpaka leo, lakini shida yako mama yako aliyokulea, mama mlezi, mpaka leo uliondoka kwa hasira, hujawahi kugeuka nyuma. Lakini pamoja kama alikosea, lakini alikutoka ukiwa mtoto, alikuosha yule mama yako toka amekuacha, amekuvisha nguo, amekusomesha. Sasa umekuja kujiota maziwa, unajiona ni mkubwa, unamtoka hivi, huwezi kufanikiwa. Rudi ukamwombe msamaha, ukamembeleze. Alienda akatoka hapa kwenda kwa Moshi. Amekuja wiki ya pili anapata kazi kwenye kampuni, amekuja kushukuru hapa. Unakuta vitu kama hivi usipovijali, au ukaenda ukatoka kwenye ukaingia kwenye mafanikio kasahau ulikofanikiwa, ndio vinatesa watu. Wengine unakuta amekuja hapo, unakuta ndo alikuwa hapati watoto, hapati hivi, lakini unamwambia ilikuwa chanzo ni hiki. Alafu akishapata mtoto, amepata kazi, amepata neema, anaona yeye na mimi na Mungu bwana anaenda. Lakini ameacha, ameshindwa kujua hapa neema nilipatia pale. Vinaporudi anakuja amenyongonyea, amenywea, eti mnisaidie. Ni neema tu ya Mungu inatupa neema kuendelea kuwakumbuka, lakini watu wanadamu wanatia hasira. Ndio maana Mungu kwenye Mwanzo 6 anasema kila mwanadamu anafikiria mabaya kila siku, ila Mungu kama wako neema kama aliyopata Nuhu, tunapata neema ya kuendelea tena kukaa rohoni, kuendelea kuomba Mungu msamaha. Lakini kuna Biblia imeandika kwenye Isaya, kwenye Yeremia ile 15, waliokuja asema hata aje Samueli, hata haje mtumishi wa Mungu Daudi, huyu ameandikiwa kufa, aenda akafa. Wapo watu namna hiyo wameandikiwa, hata wakija hapa unaweza kusema mtumishi ana huruma. Unamsikiza Mungu, huyu ameua watu wangapi, ametoka amefanya nini, alafu anakuja mikono nyuma atasaidiwe. Kuna wapo namna hiyo ambao haruhusiwi tena kusaidiwa tena, ili wasiende kutesa jamii na kutesa watu wengine. Kwa hiyo sio kila mtu akija hapa atapata neema na kupona. Kuna wengine haruhusiwi kupona, wamekuja ni Yuda wale, wakija wakaenda wakapasuka matumbo waondoke. Kuna wengine wamekaa kama Goliath wa kutandika mpaka uso akanywa, lakini hata ukiwasaidia watatafuta njia kuja kutoa tu imani na kutia hofu na watu kuletea shida. Wapo namna hiyo, wasichana, wakina baba, wakina wake, wapo. Kija hapo unaona kabisa, wanakuambia huyu mimi, huyu hata isha mkono sina radhi naye tena. Unaangalia, unamwambia ushafanywa hivi, ushafanywa hivi, ushafanywa, lakini bado wewe rudi tu, malizike tu, nenda tu. Nenda. Ukikaa naye atazidi kutaharibu kanisa. Wako watu hapo akija unamuona amekuja kama mzuri sana hivi, lakini akijiingiza anajiita wengine mtume na manabii, lakini sio mtume na manabii. Au mtume na manabii ni anakuwa na majibu ya watu na yeye anakuwa na majibu yake. Sasa wewe Mungu anaweza kukutumia ukawa na majibu ya Warunda ya watu wote na wako, wewe una majibu yako ya uzinzi.
Una majibu yako ya ulevi, una majibu yako ya ugonjwa ulionao. Kama ni mwiba basi useme kwamba mimi nimepigwa mwiba huu, lakini kwa sababu ya makosa yangu, hiyo ndio watu wajue kabisa mwiba huu ulikupata na wewe ulionyeshwa. Lakini Mungu akitaka kuleta majibu ya watu, anaona kwa majibu yako kwanza. Akitaka kubariki watu, anataka kubariki wewe. Tunaona Daudi alianza yeye kuwekwa mafuta, lakini alimuuliza Mungu, akapandisha kwanza wake zake, akapandisha watu wake, ndipo watu walimpa utawala wa kutawala Israeli. Hakwenda kwanza kupandisha watu, kuinua watu, yeye mwenyewe alishughulikiwa. Akasafishwa, akaambiwa pa kuingilia, akaambiwa pa kufanyia kazi yake, na akauliza kwenye Samueli ile wa pili sura ya pili kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 4. Daudi akasema, akauliza, Mungu umenipa kuitawala Yuda, ndiyo, lakini je, niingilie mlango gani? Sasa watu wengi hata hivyo nakuta inasumbua. Umefika wakati wa kuoa au kuolewa, haulizi nataka mwanamke yote ukiwa nao uoe. Kumbe wengine wana roho za ajabu, wengine wana roho za nyoka, wengine za nge. Unakuta inakuwa tatizo kwenye familia. Vijana waulizi wa baba yao, hawaulizi mama zao, hawaulizi waliowazi wenye hekima. Unakuta akipata na miamuka inamwamsha, lakini unakuta kashaingia sehemu mbaya sana. Kuna wakati ikifika uliza sasa, alafu ukiuliza naambia sawa, imefika wakati, pitia kwenye mlango fulani, pitia kwenye njia fulani. Hata watumishi tuko wengi sana, wengi wanafikiri shida ni madhehebu, shida ni shida. Mungu hajasema wewe utaponea, utapitia kwenye neema hiyo. Kuna mahali pa Mungu anataka uingilie, hata pamoja Muislamu, pamoja ni Roman au ni Anglikana au ni sisi ambao ni CPCT ambao tumepitia katika mambo ya Pentecoste. Kuna mahali inabidi upitie, sio unapitia sehemu na kwenda hivi utaingia, utatarisha kanisa siku itakuwa hapana. Mungu lazima muulize, mimi nataka kutumika lakini ni wapi? Kuna mwingine kazi yao ni kukaa lini? Kwenda kuhubiri kule Lindi polini kama ilivyokuwa Yohana, haruhusiwi kuja mjini. Tuna force kukaa mjini, unakuta umepigwa kazi haziendi. Muulize Mungu matokeo. Vyote hivyo nakuta ikipigwa sema ni majini, ni mizimu. Kabla ya majini na mizimu, angalia neno la Mungu inasemaje kwenye Kumbukumbu la Torati 28. Anasema ukinisikiza kwa bidii, kuna moja nitakupa mbili tatu. Usiponisikiza, na tunayo huduma, tunafanya huduma siku ya Jumanne, Alhamisi, Ijumaa usiku na Jumapili kuanzia saa 3. Tuna mawasiliano mengi tena. Ukifika hapo kuna bango kwa nje limekaa linawaka hatari na namba za simu, lakini na kuna namba ya simu nyingine ambayo labda utahitaji ambayo ni 070 no 0655 754476. Hiyo ukiipata unaweza kuona nipata kwa muda wote, kwa sababu ambaye alionaye anakuwa na mimi karibu sana. Lakini zingine zipo ambazo tumeziandika kwenye virusi vyetu. Na tunayo kanisa lingine liko Moshi, sehemu ya Kawawa. Pale ukifika kuna huduma zinaendelea kila wakati, na ukifika ukiuliza hapa kanisa la Maniemu Kawawa kwa maarufu wa Makilango utapata pale. Tunalo kanisa liko Bukoba, tuna watumishi mbalimbali, na ukifika kuna mtumishi anaitwa Manya kule, tutakuta tunawasiliana naye, tuko naye. Lakini tuna kanisa lingine liko Chanika ambayo inaongozwa na askofu wetu anaitwa Bwana Boja Kubora kupata Ndunguru, ambaye kwa wakati tunaanza huduma hizi ndio kama muasisi wetu wa kuanzisha makanisa, lakini sisi tumekwenda kutanuka na kupata vifaa mbalimbali na yeye kuturuhusiwa kila mtu kwenda kufanya makanisa eneo mbalimbali hapa Tanzania. Lakini tunakaribisha watu wote kutoka sehemu mbalimbali, na sasa tunashukuru hawa vyombo vya habari, tumeona wanakuja kuchukua habari zetu. Kama unatokea Ubungo, unatokea Mbezi Beach, unatokea Mwenge, ukifika external pale kuna bajaji pale za kuja Tabata Migombani, Kisukuru Migombani. Ukiwaambia pale nishushe katika kituo cha Mawenzi Annex au sasa hivi ni kanisa la Maniemu, watakushusha pale kabla hujafika Migombani. Lakini unapotokea njia za Segerea, Bunyokwa, wapi, ukishafika kituo uza na kwenda Kisukuru Migombani, ukifika hapo unatembea hatua kidogo tu nyuma ya ukipita kanisa la KKKT ndipo unakuja kufuata ule ambao kanisa letu ambao ni ukumbi wa Maniemu. Ukifika hapo unaingia, sio mbali sana. Lakini kila mara kukiwa ukitokea Temeke, Tandika, Airport, kila mahali unapotokea ukija mpaka Kimanga, pale Kimanga unakuta kuna bajaji zinazopandisha Kisukuru Migombani. Pale utakuta bajaji kila mtu kishasema naenda kwenye kanisa liko kwenye ukumbi, zamani Mawenzi, hivi ni Maniemu World Church, Watafika hapa kwa pamoja, watafika hapa kwa wakati mwafaka, wala kila mahali bajaji wote kila mahali wanapajua, lakini ukiwa external usafiri upo. Maji Chumvi nao ukifika pale kuna kituo, ukishaenda naenda kwa mtumishi anaitwa Askofu au nabii muonaji Evans Sindano. Ukishataja jina hilo eneo la Maji Chumvi, ukishafika external au Kimanga, watu wengi watakuongoza mpaka hapo.